Zini
Njoo upate jezi za Yanga zinaondosha itakutoka mikosi narudisha mvuto, hautoipata nuksi jezi za Yanga za moto.
mikosi. Na Ebane,
Alafu mimi tunafurahi hii
mimi
Tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 3 25 Simba walisepa.
tarehe ndio waliokimbia Simba walisepa
Hii hapa hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3
8 mwezi wa 3 2025
walikula nyoya,
walikimbia hiyo, Simba walisepa
Simba walikula nyoya.
walikula nyoya.
nyayo,
Hii ni nyoya, hii ni nyoya, hii ni nyoya, hii ni nyoya,
Walisepa. Hii hapa nyoya, hii hapa hii.
walikuwa nyoya
walikula nyoya.
Walikula nyoya, umeona hii?
Ndio.
Ipo kwenye jezi.
Bana, mimi nilichokiona kama
Sasa hapa kuna ile tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo.
Na hizi nini hizi?
Tano tena zinarudi.
Hizo juu hapo.
ayo, subiri huko aliyotutengenezea ndo atatueleza vizuri.
Ndani hapa. Hapo
Sheria Ngosi alikuwa anatugeia
Ila mimi kwa mbali 90 alikuwa kwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
mara 90 mfululizo, au inaweza ikawa 9 bila vile vile mechi ya tarehe 16.
Mfululizo kwangu mimi, lakini
Bana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga.
basi
Usijichanganye ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya.
kabisa. Friji.
Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit, mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni.
Wewe nunu.
Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi, umemkwaza bosi, wewe chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama koro, kwa mali ya namna hii ataipenda tu, utakuwa umeokoa maisha yako.
oyo.
Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kwa dadavulia baadaye. Hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii. Hii humo unaiona humo.
Naye namjua Mtanzania namba 1, saini yake
Hii ni saini. Hii basi ni saini ya mtu mkubwa sana hii.
Wewe usitoe kodi, usitoe kodi. Usitoe kodi, usitoe kodi.
Tutasema tu naijua hiyo saini,
Imepigwa saini hapa.
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Basi
naijua saini ya nani?
Usitoe kodi,
usitoe kodi, usitoe kodi.
Basi sawa
Basi
usitoe kodi.
sawa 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 sawa.
usitoe kodi. Usitoe kodi.
Bana, tumeelewana.
Sasa subiri,
Bana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12.
tarehe 12 sasa
Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata.
Naam.
Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
ya mapema sana.
Bana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia tarehe 10, kata tiketi yako alafu simshaona jezi, subiri sasa macho yenu kuuma, yamesafika macho, subiri sasa yanakuja mitambala.
Wewe chelewa kata tiketi. Macho yamesafika. Wanakuja sasa hivi kesho kutwa.
Mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio.
Wewe wenyewe wamesema ule ndio mtoko wa taifa wenyewe.
Nasikia wamepunguza hadi kiingilio.
Wewe kama mtoko wa sikia nikwambie,
Napunguza kiingilio.
Shishavuka kule halafu.
sio hicho tu.
Hapo mambo ya kuingia
Wanasema wana mtoko wa taifa, wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa
Hivi na msanii wa kuperform
Jezi tu.
ajili ya kupromote jezi.
Jezi tu.
wana mtindo wa zamani.
Hapo umeona kuna mambo hayo.
Uzi bora wanasema kizuri kinafaje?
Uzi bora
Kinajiuza.
Kibaya
kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajitembeza. Hapo mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa Yanga kashinda, kamfunga nani Simba, ndo tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, unamkumbuka?
Kama mapiramidi.
Imo humu. Yaani
Kama mapiramidi nayaona hivi.
Wamisri walijifunza kitu Yanga, imo humu.
Hakuna walichosaza, hakuna walichosaza.
Imo humu. Baba kuna vitu vikubwa
Alo, alo.
Hakuna walichosaza.
sana.
Sikia, sikia.
Sultan Said huyo.
Ahmed, nikuchukulie tatu.
Ahmed Ally
Haya.
Ahmed Ally.
kakupigia simu.
Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed Ally.
Sasa subiri semaje?
Semaje?
Unataka ya njano? Sasa sikiliza AHMEDY ALLY. Sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Nipo peke yangu.
Bwana.
Na kupo wapi sasa hivi? Basi nakuletea mwanangu.
Sawa, bora.
Vibaya mno. Hapo hapo hapo. Ahmed anataka jezi. AHMEDY ALLY amenipigia ataka jezi tatu mwanangu nifosie. Weza nini? Oya, ama nifosie. Kwani jamaa au nimpigie tena hapa?
Basi.
Yeye ndo kanipigia, mimi ninakosa jamani.
Yaani siri ni hivi.
Ameniambia blaza hiyo ya njano hatari.
Tatu zote tatu.
Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia anabusu moja baada nyingine.
Ongeza ya kijani nyeusi na ya kijani vibaya mno.
Kama mliziona za kwanza mazoezi zile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mpishe Mama Boko.
Sasa tuzipenda.
Ndio utajua za jezi za Simba nzuri au mbaya. Mpishe mama Boko.
Bwana, tunaenda wapi leo bata?
Oa, subiri. So, tumalize na shairi.
Maana leo weekend. Weekend bata, tukutane kwenye maigeni.
Bwana wananchi. Wananchi. Oa, sema tumalize na shairi God.
Hii ya kijani ya nyumbani.
Subiri tumalize.
Kijani ya nyumbani. Tumalize na shairi.
Haya tumalize.
Si rangi ya peponi.
Tia visambo kwanza. Tia visambo.
Unauliza rangi ya peponi.
Haya twende.
Ndio.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani?
Ni nani
Uzi hauna harara, unakukaa utalipwa mshahara bila ya kwenda kazi.
na harara mwilini waja kwenda kazini
Ewe vaa jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, itaondoka mikosi na utarudi mvuto, hautoipata nuksi jezi za Yanga za moto.
mikosi ya moto kwa muda kwenda photoshoot,
Kisha
Tembea, tembea, sogea,
muda kwenda
yo yo.
sogea, sogea. Nata, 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 nata.
Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Mama mama. Yo yo. Fishabel, Fishabel.
bwana. Picha.
Asante.